Wakati wa hafla rasmi jijini Nairobi, Kinyanjui ameahidi kushirikiana kwa ukaribu na Bunge la Kitaifa kutekeleza sheria za ushuru za muda mrefu ambazo ni wazi na zinazotabirika, zenye lengo la kupunguza mzigo wa ushuru. Mpango huu unalenga kuunda mazingira bora kwa wawekezaji, kukuza ukuaji wa kiuchumi endelevu na kuhakikisha biashara zinastawi kote nchini. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Shako.
Thank you very much. Thank you.
Wakati akichukua rasmi wadhifa wa waziri wa biashara na viwanda, Lee Kinyanjui ameahidi kufanya maisha kuwa rahisi kwa wawekezaji na wanabiashara nchini. Amependekeza sheria mpya ya ushuru kwa bunge la kitaifa ambayo itakuwa ya muda mrefu na itakayotabirika, hivyo kusaidia biashara nyingi ambazo zimekuwa zikifungwa kutokana na mabadiliko ya ushuru.
I think this is very important because even before we meet the stakeholders, this has come out very clearly that you want to know for the next 5 years what sort of tax regime you're going to have, because industries also have financial obligations with banks, and therefore when it keeps changing every now and then, it becomes a big problem. And therefore, working with Parliament together with Treasury, we will try and see how we can address this issue so that our industries can work with predictability and sustainability. And because we know the return on industry cannot happen overnight, it is therefore important that we create a long-term perspective towards the growth and sustainability of our industries.
Waziri anayeondoka Salim Mvurya amekiri kuwa baadhi ya sababu zinazochangia kufungwa kwa biashara nchini ni asili isiyotabirika ya ushuru ambayo wawekezaji wengi wamekuwa wakishindwa kuhimili.
Some of the issues are to do with the advancement of technology. For some of them, they have not been able to catch up. But majorly also there were issues to do with the multiple levies, by different government agencies, where there are regulations that come with new levies, which are not part of the broader predictable tax system.
Mvurya amesisitiza kwamba licha ya biashara chache kufungwa, nyingi zaidi zimefunguliwa. Pia anaeleza kuwa si suala la fedha pekee, bali pia mambo mengi kama mabadiliko ya teknolojia yanachangia pakubwa katika kufungwa kwa biashara.
Even when you hear one company has gone through some challenges, you have five that are coming in. So I think going forward, there will be need to have data on those that have had maybe a technology challenge or a capital challenge, and the admission of new ones that are investing in our country.
Lee Kinyanjui anapochukua wadhifa wa waziri wa biashara na viwanda wanne katika serikali ya Rais Ruto, wawekezaji na wanabiashara wanatarajia ataunda mazingira bora kwao ili kufanya biashara na kukuza shughuli zao. Nikiripotia Dira ya Tandao, mie Felix Shaku.